32. John chapter 19 number 32 37. Tunaanzia pale, na tunapoongelea juu ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, kama sio Yesu kufa msalabani, hatungekuwa na uwezo wa kuhubiri. Wakati ninapoongelea damu ya Yesu, naongelea something ambayo itakusaidia spiritual na physical. Haleluya! Sikiza hapa vizuri sana.
Yohana 19:22 inasema, Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika.
Inasema namna gani? Eh.
Askari walipokwisha msulubisha Yesu, walizichukua nguo zake, wakazigawa mafungu manne, fungu moja kwa kila askari. Walichukua pia na kanzu yake. Kanzu hiyo ilikuwa imefumwa kwa kipande kimoja tu bila mshono. Basi hawa askari wakashauriana, tusiipasue, ila tuipige kura, itakuwa ya nani? Jambo hilo lilifanyika ili yatimie maandiko matakatifu yasemayo, waligawana mavazi yangu na nguo yangu wakaipigia kura.
Yes.
Basi ndivyo walivyofanya hao askari. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake.
Ngoja kwanza. John 9.
Inasema, basi askari walikwenda wakaivunja miguu ya yule mtu wa kwanza.
Eh. Hapo sasa. Yes, endelea.
Basi askari walikwenda wakaivunja miguu ya yule mtu wa kwanza na yule wa pili ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja na Yesu.
Eh.
Lakini walipomfikia Yesu waliona kwamba alikwisha kufa.
Yes.
Kwa hivyo hawakumvunja miguu.
Endelea.
Lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Mm.
Naye aliyeona tukio hilo ameshuhudia, ili nanyi mpate kuamini.
Yes.
Na hayo aliyosema ni ukweli. Tena yeye anajua kwamba anasema ukweli.
Yes.
Jambo hilo lilitendwa ili maandiko matakatifu yatimie. Hapana hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa.
Haleluya.
Tena maandiko mengine yanasema, watamtazama yule waliyemtoboa.
Sikia hapa. Sikia hapa nikwambie. Lakini pale ndani damu ya Yesu bado inaishi. Na leo nimekuja kutangaza hiyo damu ya Yesu ambayo inaishi itaingia ndani ya maisha yako, itakusamehe dhambi. Hujaelewa nimesema hivi. Ni umesikia wapi mtu mwenye amekufa akidungwa mkuki damu inatoka? Inamaanisha katika macho ya rohoni, katika macho ya kimwili wameona Yesu amekufa, lakini ulimwengu wa rohoni Yesu alikuwa hajakufa. Yuko hai. Na huyo Yesu ambaye tunamhubiri yuko mahali hapa, ako tayari kukufungua. Wakati utatumia damu ya Yesu, kuna kitu itafanyika kwa maisha yako. Yale magonjwa ambayo yako ndani yako yatatii damu ya Yesu, yataondoka tu. Ile laana ambayo imekwamia itatii damu ya Yesu, itatoroka na iende. Amen. Ni nini ilisema ilifanya mdunge mkuki? Kuna ufunuo fulani. Alipomdunga mkuki damu ikatoka. Hiyo damu ya Yesu. Sasa saa hii tunasherehekea damu ya Yesu. Tumeambiwa tufanye hivyo kumkumbuka. Hiyo damu ya Yesu ikiingia ndani ya maisha yako, kila situation ina change. Haleluya. Tumia, waitumie vizuri. Haleluya. Waitumie vizuri inapostahili. Ukitumia vizuri unaweza ukapona. Ukitumia vibaya unaweza pata laana. Haleluya. Askari, lakini askari mmoja alimtoboa ubavu kwa mkuki. Alimtoboa nani? Yesu kwa mkuki. Na mara ikatoka damu na maji. Ikatoka damu na maji. Kuna damu ya Yesu na kuna maji ile ambayo tunaenda kwa ubatizo sasa, inayoosha. Damu ya Yesu inaosha dhambi. Maji ni kwa sababu ya msamaha wa dhambi na kukombolewa na kucheza Roho Mtakatifu. Amen. Kitabu cha John chapter number 6. Kabla hujaenda mahali pale, rudi kidogo hapo uone ya kwamba nasema kwamba na mambo haya ni ukweli. Sio storybook. Bible sio storybook. Mambo haya tunayaambiwa ni ukweli. Kweli.
Wakati Yesu alisulubiwa akiwa msalabani, akiwa amekufa, kweli ni ukweli, walitunga mkuki kwa ubavu yake. Imekuja kutufungua sisi na umaskini, imekuja kutufungua na kila madhabahu ambayo imekwama katika maisha yetu. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anatumia hii damu ya Yesu leo utatoka hapo kama umefunguliwa. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kila namna, kupungukiwa na kila matatizo, leo ni mwisho yake. Sema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Unajua wale ambao chapter 6 number 48.
Inasema, mimi ni mkate wa uhai.
Yes. Yes.
Wazee wenu walikula mana kule jangwani.
Sasa enda polepole. Yesu anasema yeye ndio mkate wa uzima, mwili wake ni mkate wa uzima. Tunapotumia mkate wa Yesu, sakramenti ambazo ziko mahali pale, tunatumia mwili wa Yesu. Hii kitu si ukunywa ushibe ama kula ushibe, hapana. Inafanya remembering, tunamkumbuka Yesu. Tunapokula hii ina present Yesu mwenyewe, inasimamia Yesu mwenyewe. Nimesema hivi, wakati tulipokuwa kwa dini tulienda kufanya inaitwa nini? Tulienda sijui nini, tukajifundisha nini, ukapatiwa zile vitu ulipa.
Wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa.
Yes.
Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yeyote atakayekula asife.
Yoyote atakayekula asife. Endelea.
Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele.
Haleluya. Haleluya. Ataishi milele. Ataishi milele. Inatangaza ya kwamba ukikula hiyo mkate, maisha, afya njema iingie ndani ya maisha yako. Uanze kuishi na si kuishi ya dunia, ya kwamba kuna ufalme wa mbinguni unaotangaza kwa jina la Yesu, ya kwamba magonjwa iende mbali na wewe.
Na mkate nitakaompa ni mwili wangu, ninaotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu.
Yes. Endelea tu.
Ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje huyu kutupa mwili wake tule?
Yes.
Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yes.
Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake.
Amen.
Baba aliye hai alinituma, nami naishi kwa sababu yake.
Yes.
Vivyo hivyo anilaye mimi ataishi pia kwa sababu yangu. Basi huu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, si kama mana waliokula babu zenu wakafa.
Yes.
Aulaye mkate huu atakuwa hai milele. Yesu alisema hayo alipokuwa akifundisha katika sinagogi kule Kapernaumu.
Wache hapo. So sasa hivi acha ni sikia ya kwamba iko hivi, ukikula mwili wa Yesu uingie ndani yako, ni kama Yesu ameingia ndani yako. Na hata sio kama Yesu ameingia ndani yako. Tukitumia kama tutakuwa tunaongea uongo. Ukikula mwili ya Yesu na damu ya Yesu, huyo Yesu ako ndani yako sasa. Na Yesu akiwa ndani yako hawezi kukubali kukaa na magonjwa, hawezi kukubali kukaa na laana, hawezi kukubali kukaa na umaskini. Lazima zitaenda. Amen. Hapa chini 52 Wayahudi walianza kunung'unika, walipishana kati yao. Anawezaje huyu mtu kutupa mwili wake na tule? Unajua ukikaa na watu primitive, watu ambao hawaelewi ni wapi mnaenda, wanaweza kukusumbua sana. So wako na Yesu, wameona miracle, wameona kila kitu, lakini akiongelea damu ya Yesu, unajua Yesu alikuwa anaongelea vitu kimafumbo. Amen. Si kweli? Alikuwa anatumia. Sasa wao walikuwa wanachukua tu hivyo. Vile amesema. Sasa wakaanza kupishana. Biblia inasema ya kwamba wakawa wanapishana mahali pale, lakini hawakupata solution. Akasema kwamba anayekula mwili wangu Na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ah, haleluya, haleluya! Ni ya muhimu sana. Anasema anayekula hii mwili na damu yangu anaishi milele, na hata akikufa nitamfufua siku ya mwisho. Amen. Kila vitu ambazo zimekufa kwa maisha yako, kila biashara ambayo imekufa, kila ndoa ambayo imekufa, kila maisha ambayo imekufa, kila kazi ambayo imekufa, ukitumia damu ya Yesu, hiyo biashara ifufuke, hiyo ndoa ifufuke, yale mambo ambayo ilikuwa imepotea yaanze tena kufanyika in the name of Jesus. Haleluya. Pia kwa hii damu ya Yesu kuna vitu zinaenda kuchange. Hatutumiki, hatufanyi kazi ya Mungu kulingana na wale watu tunaona. Tunafanya kazi ya Mungu kwa imani ambayo Mungu ametupatia. Amen. Sasa hii damu ya Yesu anasema anayekula. Kwa hivyo ukikula tu na utumie tu kwa imani, ndio unaona haifai ufanye tu mambo hivi, inafaa ufanye kwa imani na utafakari kifo cha Yesu kupitia kwa hii damu ya Yesu. Kwa wewe ambao umeingia leo, na hii ibada nimeiombea sana, nikamwambia Mungu sababisha mtu akuje leo, mtu ambaye ako katika shida. Nimeambia Mungu sababisha mtu akuje leo mahali hapa, mtu ambaye amedhoofika, mtu ambaye amedharauliwa, akuje leo kwa hii meza ya Bwana. Akikuja vile umekuja leo, wengine hawakujua, lakini Mungu amekuleta kwa wakati mzuri, kwa wakati wa kufunguliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo iko na nguvu ya kuponya magonjwa, hiyo damu ya Yesu. Pombe na kiu itaisha kwa jina la Yesu, itaisha. Bwana sasa hiyo akaa ndani yangu. Haleluya. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Anayekunywa, anayekula huu mwili, Yesu anakaa. Sasa tumekuja kwa ufunuo, tumekuja Bible imejifunua yenyewe. Ile kitu nilikuwa nasema, kumbe damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Ni Yesu. Hautagonjeka. Hata ukisikia dalili, ambie shetani, ninajua unakuja, lakini hata kama unakuja, kuna damu ya Yesu ndani yangu nimekunywa, hautapata nafasi ya kupita. Anayekula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, Yesu anasema ninakaa ndani yake, nami nakaa ndani yake. Amen. Kwa uchawi ni kwa uganga, damu ya Yesu utaondoa. Ni msamaha pekee ambaye Yesu ametupatia. Amen. Kwa hivyo ukitoka hapa leo usihuzunike, ujue umesamehewa na mwanadamu asikuhukumu. Ujue Yesu alishakusamehe na sasa umeokoka na uko huru katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba aulaye huu mwili anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. So wakati ambao nakutumia karibu tu nimalize, tuta experience the power of the Lord through the blood of Jesus na mkate wake. Tunaenda ku experience. Nataka uende experience. Nataka ukikula na uku nini, utulie, umwambie Mungu sasa nifungue, nifungue Mungu. Na mimi nitakuwa naachilia moto hapo kwa madhabahu hapa. Niambie Mungu mahali wako pale waanze kufunguliwa. Na wale ambao watakuwa wametumia vibaya vizuri watafunguliwa leo. Utarudi nyumbani vile ulikuwa. Kuna something good inaenda kuhappen kwa maisha yako. Unaenda kutoka hapa na furaha, unaenda kutoka hapa umefunguliwa. Na hii ndio maandiko ambayo itatusaidia zaidi ya kwamba wakati mambo haya yanafanyika yote, tunajua kwa hii damu ya Yesu tumenunuliwa, iligharamikiwa sana ndio wewe ufunguliwe ama uokolewe. Sasa hapa kwingine iko hapa, hapa kwingine iko hapa. Baba aliye hai alinituma nami naishi kwa sababu yake. Vivyo hivyo anayenila mimi ataishi pia kwa sababu yangu.
Kwa hivyo kwa sababu ya Jesus, because of Jesus, kwa Yesu akiwa ndani ya Yesu, kama mwili yako iko na shida mahali, Yesu aenda kufungue watu warudi huko na ushuhuda. Kama vile watu wanashuhuda, mimi sina haja na mambo mengine, nataka hiyo ushuhuda iende, ushuhuda mzuri iende kila mahali, ifike mahali sema kwamba kuna mahali nilifunguliwa. Amen. Amen. Ushuhuda mbaya kosi kuwa itakuwa hata ungefanya nini? Pendwa, kibali kazini mahali unafanya kazi na bosi wako, kibali ya kupata kazi, kibali pale nyumbani kwenu umezaliwa, kwa sababu uko na Yesu. Utakuwa unatembea hivi na kuna mtu ako ndani yako. Utakuwa kama mwanamke ambaye ako mimba, akitembea kuna mtu ako ndani. Si ni kweli? Spiritual kukunywa damu ya Yesu na mwili ya Yesu. Sasa kwamba wale ambao walisaidiwa na waganga leo ni siku yenu ya kufunguliwa. Wale ambao walirogwa, wale ambao laana ilitamkwa ndani yenu, leo ni mwisho ya hiyo maneno. Ukiamini hiyo, ukiamini hiyo ni yako. Ukiamini ni yako, unatoka hapa ukiwa na hiyo. First Peter chapter 1. Namalizia sasa, namalizia hapo. First Peter chapter 1 number 19. Namalizia hapo. Na wale watumishi wa Mungu ambao nimewaombea, tutakuwa tayari. Tutakuwa tayari, tutakuwa tayari. Tutakuwa tayari kwa sababu nataka nifanye uzuri sana. Nikimaliza tutaenda kumtolea Mungu kwanza. Tutaenda
Petero wa kwanza 19 inasema,
chapter 1 number 19.
bali kwa damu ya thamani ya Kristo, bali kwa damu ya thamani ya Kristo ambaye alikuwa kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Kwa damu ya thamani. Kwa damu ya thamani. Maina English nasemaje? Yes.
The Bible says, it was the costly sacrifice of Christ.
Yes. Costly sacrifice. Costly sacrifice. Unajua costly sacrifice? Tunaambia na watu hapa, unajua watu wataki kusacrifice. Hutaki kujinyima. Aliyekuwa kama kondoo ambaye hana dosari, yani hana makosa yoyote. Hello? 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 Sasa hiyo tukifika hapo hata kwa damu ya Yesu unaona kwamba wakati unakuja kanisani unafaa unakuwa unakaramika. Ndio mimi naomba sana, nawapenda sana nyote. Nyote nawapenda. Na wale ambao wamekuja wageni, karibuni tena sana. Lakini kukuja kanisani pia ni kukaramika. Kukaramika, kukuja asubuhi saa 3:30 kupata ama saa 3 unakaramika. Pia ikifika katika kumtolea Mungu unakaramika. Usiende ukatoa ile 10 ambayo uliregeshewa chini na conductor. Na unajua zingine zinakuwa zimeishaisha. Hiyo unaangalia hapa, hapana, hiyo 200 hapana. Costly. Sasa damu ya Yesu ni ya dhamana. Sasa wewe unapotumia na hata unapokuja kanisani ukaramika, hauchukulii kitu simbo. Sikia hapa. Na hata unapomtolea Mungu, inapomtolea Mungu costly. Si ndivyo?